Kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambaye yuko kwa ajili ya kutazama mchezo leo, Young Africans akishuka dimbani dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Tuambie tu namna ambavyo anatarajia mchezo huu wa leo unakwenda kuwa namna gani, lakini wao kama Yanga mashabiki wanatarajia nini kwenye kundi ambalo wao mpaka hivi sasa hawana alama hata moja dhidi ya Ahly leo ni mchezo wa namna gani? Karibu ndugu yangu. Vipi?
Asante. Poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh tu.
Leo vipi, tunaona bado mashabiki hawajajitokeza kwa wingi, ni kama watu mnasusia susia mechi yenu.
Amna, ni jambo la muda. Ukiangalia sasa hivi ni kama saa 3. Kwa ukiangalia kuanzia kwenye saa 5, saa 6 utaona watu wanajaa hapa Benjamin Mkapa. Na usitoshe kwamba hii hapa mechi ni mechi muhimu sana kwetu, kwa sababu ukiangalia kundi letu jana Medeama ameweza kushinda dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ukiangalia kila mtu lazima nyumbani anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama Young Africans mechi ya kwanza tumepoteza Algeria, tulicheza na Belouizdad, lakini leo hapa tunaenda kucheza na Ahly. Tunajua Ahly ni mkubwa, tunamheshimu, ana profile kubwa na haya mashindano, lakini sisi kama Young Africans leo lazima tutoke na ushindi. Ndio.
Gani ambacho kinakupa imani zaidi kwamba leo mbele ya Al Ahly mnashinda, kwa sababu umewazungumza kama wapinzani wagumu na wakubwa?
Sisi kama Young Africans tuna quality player kwa sababu wachezaji wetu ni wakubwa, umeelewa? Lakini ukiangalia Al Ahly tumemwona amecheza African Super League pale na Simba Sport Club, ameweza kuslua, amecheza hapa away vile vile, lakini pia tumeona ameweza kutolewa na Wydad Casablanca na Mamelodi. Kwa ukiangalia sisi kama Young Africans tumetoka kumpiga mnyama tano, mtu ambaye alitoa draw na yeye. Kwa ukiangalia sisi tuna feel proud kucheza naye hapa Benjamin Mkapa na kuweza kuchukua matokeo na dhidi ya Ahly.
Mbona mnamudu?
Ndio fresh tunamudu kwa sababu Ahly huwezi kusema kama, kwa sababu unajua saizi huwezi kulinganisha na zamani, kwa sababu zamani mtu akiwa kucheza Al Ahly watu walikuwa wanaogopa kwamba maybe kwa sababu ni timu kubwa, lakini saizi ni kawaida kwa sababu sisi tuna quality player. Ukiangalia Diarra yupo yao yao, Yomalisa katikati atakaa Bacca na Dickson Job atamaliza Khalid Aucho, bado kuna Mudathir Yahya basi Maxi Pacome Aziz Ki atamaliza Msonda.
Kwa hicho kikosi umetupangia leo.
Ile pale ni na predict ile ni kupredict kwa sababu Diarra yuko fresh.
Umeanza na Diarra
Nimeangalia app yangu wameweza jana si wamefanya mazoezi ya mwisho, nimeangalia. Kwa hiyo Diarra leo yuko ndani. Sio Metacha tena wa Algeria.
kati Diarra.
Yuko ndani leo, fitness goalkeeper mwenye fitness kubwa.
Kwa hiyo imani ni kubwa sana.
Imani ni kubwa sana, imani ni kubwa sana na leo hapa washabiki watajaa sana. VIPA ni sold out, lakini zingine ni hivyo. Lakini leo hapo utashuhudia Benjamin Mkapa patanawili sana. Tablelela yuko hapa na Konde Gang. Kwa hiyo washabiki wa Yanga lazima tuwemo ndani leo.
Kwa mnajivunia.
Fresh yani Yanga yani basi tu.
Mnaipenda sana.
Vibaya mno, ndo maana mapema sana saa 3 niko hapa. Kwa hapa naangalia tu mazingira, baadaye nitie ndani nisubirie mechi.
Mwarabu akifurukuta furukuta anakutana na chuma ngapi? Yaani akisumbua sumbua.
Mwarabu tuseme tu kwamba tuseme labda tutampiga 3 au 5.
Kumbe tano zinaonekana.
3 zinaonekana kwa sababu ametoa draw 2-2 na Simba na ulikuwa ni uzembe wa Simba, Simba angeshinda ile mechi. Lakini ukiangalia wameenda kule amesluw 1-1 na Simba. Lakini ile Simba tulimchapa 5. Unaona? Kwa sisi hapa tunaingia kifua mbele kwamba leo tunachukua matokeo. Na ukiangalia hizi hapa pointi ni pointi ambazo ni muhimu sana kwa sababu nimekwambia mwanzoni kwamba Medeama ameshinda jana dhidi ya Belouizdad, lakini ukiangalia pia kwamba kila mtu anashinda kwake. Kwa sisi leo tukipoteza matumaini ya kwenda robo finali yatakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo hapa lazima muhimu sana, ni mechi muhimu kwa Young Africans ku make sure kwamba wanatoka na matokeo. Ndio.
Mwarabu leo mnampigia msuli, wanasema leo ni Bacca Day. Hujapiga msuli ndugu yangu au bado bado?
Sasa bado sijali, bado.
Msuli bado.
Bacca Day leo, si unajua hiyo wanaweka kwamba kila mechi wanaweka jina la mchezaji ili kuemphasize wachezaji, lakini pia ni unajua kwenye media lazima kuwepo mambo kama hayo kwamba washabiki wanaingia na hamasa kubwa. Tuliona Max Day, lakini tumeona Aziz Ki Days, leo tunaenda kushuhudia Back Day. Hii hapo imekuwa ni hamasa kubwa sana, nampongeza sana Ally Kamwe. Amekuwa ni mmoja kati ya afisa habari ambaye amekuja na vitu vingine ambavyo tusikuwa tuvioni. Washapita wakina Manara, washapita wale wengi wasemaji wengine wa Yanga, lakini vitu kama hivi wakina Antonio Nugaz hatukuweza kuona. Lakini Ally Kamwe amekuwa ni mmoja kati ya msemaji ambaye yuko very creativity, amecreate vitu ambavyo tunaona vina mafanikio makubwa.
Kwa mnamuappreciate.
Na appreciate sana Ally Kamwe.
Mpinzani wenu leo yupo kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wewe dua zako ni zipi kwanza nataka kusikia kutoka kwa mtani kama mtani.
Bana, leo Simba Sport Club Yuko na Jwaneng Galaxy. Hiyo mechi ishaisha kwa sababu Jwaneng Galaxy ni timu ambayo sio ya kubeza. Sio ya kubeza kwa sababu imetoka kupata ushindi Wydad pale Morocco. Kwa ni timu ambayo sio ya kubeza. Kwa ukiangalia tu kwamba Simba walichokifanya hapa na ASEC Mimosas na kitu ambacho kinaenda kutokea kule na Jwaneng Galaxy, sipati picha kwamba Simba tayari ameshaluzi. Ni mechi ambayo ni kati ambayo wataenda kukifanya Simba ni kupunguza idadi ya mabao, kwamba wapigwe 5, wapigwe 4, wapigwe 3.
Kupunguza idadi ya magoli?
Ndio.
Mbona unamuombea vibaya msa?
Na sio kwamba namuombea vibaya kwa sababu Simba kama umeona, kama mpira umeona amecheza na ASEC Mimosas. Yuko nyumbani lakini amecheza amecheza vibaya sana. Vibaya sana. Ukizungumzia Jwaneng Galaxy amecheza na Wydad Casablanca. Amecheza mpira ambao ni standard lakini alikuwa away. Yuko home. Na unajua kwamba timu nyingi sasa hivi nimeshuhudia jana Al Ahly ilikuwa inacheza na Esperance hapa Benjamin Mkapa. Watu nyumbani wana play part, amepigwa 3-1 Esperance. Kwa ukija kuangalia kwamba mtu akiwa nyumbani lazima acheze fresh. Umeelewa? Ukizingatia leo Jwaneng Galaxy yuko nyumbani, kwa lazima acheze boli ambalo itakuwa ni very standard kumfunga mnyama. Na mimi dua yangu kabisa, mimi niko Jwaneng Galaxy, niko Young Africans, siko Ahly wala siko Simba Sport Club.
Shukrani sana.
Asante sana.